Bana, Young Africa msimu huu kwa kuitazama unaweza ukawa ndo mwaka wenu bora zaidi tangia Young Africans imeanzishwa.
Mimi nasema ni bora zaidi kwa sababu tumeingia kwenye makundi na tunatarajia labda Mwenyezi Mungu akiwa safi basi tunaweza tukaingia kwenye robo. Bwana Mtitu alizungumzia kwamba kumbe wenzetu wanaitaka robo. Kwani kuna mtu anakataa robo? Watu wote wanataka robo, hata huko duniani huko. Arsenal sasa hivi anapiga piga, anataka kuifanyaje apate kikombe. Umeona, lakini watu wanamshusha shusha tu. Sasa asishangae kusema Yanga nao wanahitaji wapike robo.
Lakini wanasema mlikuwa mnawaita mwaka robo, wenyewe mnawaponda, mnawacheka kabisa.
Kwa sababu miaka 4 amefanya hiyo issue, hakuna alichopata. Azidi yake kapata pointi tu. Umeona? Sasa lazima tumuite mwaka robo. Na walikaa wale viongozi wa kafu wakasema kwa sababu huyu kishaingia robo mara 4, ngoja tumwanzishe robo tena, kashindwa. Sasa tunafanya wa kafu wale kwamba huyu kishaingia robo mara 4 Simba, kwa hiyo ngoja tumpeleke mara 5 hii, huenda akafanya vizuri, kashindwa.
Kwamba walikaa viongozi Lakini mzee wangu wanasema haba na haba ndo unajaza kibaba, pengine ndo wako kwenye nani safari ya kuelekea nusu finali.
Sasa miaka yote hiyo unalima unapata gunia mbili tu, unalima unapata gunia mbili, si bora uache tu.
Mwaka huu nyewe mnajiona mkivunja rekodi yao ya kuelekea pengine zaidi ya robo finali kwenye klabu bingwa, kwa sababu ndo mmeshaingia. Miaka za nyuma mlikuwa mnaisikia tu kwenye bomba, mwaka huu mmo ndani yake, mmeona mtiti uliopo.
Mimi nisikize nikwambie, kwa Yanga hii tuliokuwa nayo, kwa Yanga hii kama watavuka hapa kwenye makundi wakafika kwenye robo, basi nusu ile pale ile.
Kwa Yanga hii?
Kwa Yanga hii tuliokuwa nayo, kama watavuka hapa kwenye makundi, basi amini Yanga wanacheza nusu fainali.
Mzee wangu, matumaini ya kwenda hata kuvuka hapa hatua ya makundi bado yapo?
Nimekwambia hivi, kama atapita hapa kwenye hii haya makundi, akifikia kwenye robo, basi fainali hiyo hapo anacheza.
Kama msimu uliokwisha ile.
Ndo kawaida yetu sisi, kidogo kidogo ndo mwendo, haraka haraka haina baraka.
Bwana, mlifanya usajili mkubwa sana wakati wa dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili. Walikuja kina Hafiz Konkoni, Skudu Makudubela, wamekuja kina Gift Fred, lakini wengine kama vile mpaka hivi sasa hawajakliki, ni kama vile mliuziwa mzigo online.
Sikiliza mdogo wangu, unaweza ukaenda kwenye familia fulani ukaambiwa mwanamke huyu anafaa sana, lakini ukimuoa baadaye akaja kwako akashindwa kuendelea na wewe. Kwa hiyo hilo sio jambo la ajabu. Wale sisi tumepigwa. Makudubela akaja kutuuzia jezi, tunashukuru tumepata hela nyingi sana. Maana mimi wanapenda kusema. Lakini yule Hafizi ndo hamna kitu mule.
Sio kwamba endelee kupewa muda pale Young Africa.
Muda huo wa nini rafiki yangu?
Bwana.
Huo muda wa kazi gani?
Ametoka akiwa mfungaji bora.
Kishapewa mechi karibu ni chungu mzima. Hakuna anachofanya. Juzi juzi hapa. Umeona ilikuwa sisi tupige bao 4, tumteremshe National, sisi tupande juu. Nafasi mbili kapata za wazi kashindwa kuzitumia. Sasa tena unamjaribu nini tena? Unachotaka kumjaribu unamjaribu nini?
Kwa hiyo pale mmekubali kabisa kwamba bana hapa mzigo online.
Mimi nasema kwa mimi nasema mzigo ule hautufai. Kwa mimi lakini. Kwa mimi mzee wa kibuyu nasema mzigo ule hautufai.
Tuliwe ule.
Ule tumeliwa.
Gift Fred beki pale kutoka Uganda.
Yule naye hana uwezo yule. Yule alikuwa anachezeshwa na watu kule kwenye timu ya taifa lakini uwezo hana.
Beki acheki yule lakini.
Hata kama acheki Inonga na watu wanapita humo goli 5, 4, 2, si Inonga yule. Sasa wewe unasemaje?
Kwa hiyo naye apewe thank you tu.
Hey, mimi kwa beki wa Simba yule muuni mimi nampenda sana. Umeona katika beki Inonga mimi nampenda sana. Inonga kama anapata kocha akamtuliza akakatulia akaacha mapepe yule beki. Yule beki.
Kwa hiyo hao watatu ambao umewataja bwana ni kama vile msaada hakuna, inabidi wawapishe Yanga Afrika.
Hawana msaada, wewe si umeona hawana msaada? Mimi sinaongea kila siku. Mimi kila siku naongea, naambia Makudubela kaja kutuuzia jezi. Yule Hafizi hamna kitu. Yule Fred naye zawadi ndo zawadi hiyo hiyo tumeletewa zawadi kutoka Uganda, hamna chochote. Umeona? Mtu tutoa Uganda sisi mmoja tu, daktari wa mpira.
Aucho.
Yule mtu
Ya wengine hamna kitu.
hamna kitu.
Wazawa vipi lakini? Hawa wazawa ambao wapo.
Wazawa bado wapo. Mbona sikiza nikwambie, mchezaji yoyote kumchezesha, kama hujamchezesha ndio unammaliza kimpira. Sasa wale wazawa wengi hawachezeshwi.
Kina Ngushi.
Hawachezeshwi. Yule naye hamna lolote hiyo.
Mzee wangu Ngushi naye.
Haki ya Mungu nakwambia hamna lolote. Sina muona mimi bwana Yanga. Mimi sijui kuficha. Sio nitawakataa wote. Mimi mtu akiwa mbaya namwambia mbaya. Umeona? Lakini sasa mimi ninachokuwa naomba sana, kama ningekuwa naongea na kocha, Umeona, angekuwa anawajaribu yani dakika za mwisho mwisho kutuangalie kabla ya kuachwa.
Wale kina Ngushi kina
Kibwana bado yuko sawa. Kibwana mimi namkubali bado yuko sawa.
Kwenye magolikipa vipi?
Goalkeeper yule nini, yani Yanga watafute goalkeeper yule nini hatufai yule.
Nani?
Yule Metacha.
Ah bwana.
Hatufai.
Usi alidaka msimu ule kusha kwenye mechi ya TP Mazembe.
Hatufai.
Ah, mzee wangu.
Kwani mechi wewe mechi utakuwa unacheza kwa na Mazembe tu?
Mkasema nyinyi wenyewe kipa amerudi huyu.
Wengine ucheze nao? Labda mafuadi wa Mazembe wazembe. Sasa kuna mafuadi walikuwa wewe umekumbuka tumepigwa goli tatu zile.
Na Siala Belouizdad.
Ulizionaje zile goli?
Za kipa zile.
Zile goli za nani zile?
Lakini timu nzima inacheza mule, kwani anacheza Metacha.
Yaani pale mimi nilikuwa nalia hapo, angekuwepo Diarra sisi tusingefungwa goli zile.
Ah. Kwamba angekuwepo?
Kucheza hawezi. Diarra anacheza, anadaka, anacheza, anadaka. Yule hawezi. Yanga watafute goalkeeper tu wa kumsaidia Diarra, lakini tukimkubalia yule Metacha tumefeli. Labda hapa hapa Tanzania, lakini kule duniani itakuwa tumefeli.
Bana, jana kuna taarifa zimezuka, Okra Magic anakuja Yanga. Kipindi yuko Simba maneno yalikuwa ni mengi, mara hivi mara hivi mara vile. Imekuwaje? Unaridhishwa na huo usajili ikiwa kama utakubalika Yanga pale?
Nisikilize kwanza nikwambie. Mimi ninachozungumza wasikubali au wachezaji wote waliotajwa na Yanga wasiwakubali mpaka niwaone. Umeona? Kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mnatoa vitu havipo. Mnaweza mkavitoa alafu matokeo yake vikawa havipo. Mimi niona anatambulishwa huyu rasmi, huyu rasmi, huyu rasmi, sio zile tiki za kwenda magazeti. Mimi zile sizitaki, uongo.
Lakini si lisemwalo ulipo anasema Waswahili hivyo.
Pamoja na hayo unaweza kusema kwamba huyu anaoa kwenye familia fulani alafu matokeo yake mwali mwenyewe akawa hayupo. Unafahamu?
Kwa mtazamo wa nje sasa, Okra Magic vipi pale Yanga? Anafaa?
Nisikilize nikwambie. Nimemsikia mtoto hapa kwa anasema, oh, yule alikuwa anaambiwa mlevi, sijui alikuwa anaambiwa nini. Hilo ni jambo la kawaida. Umeona, unaweza ukawa mlevi, baadaye ukabadilika ukawa ni mcheza mpira. Watu walimdharau nani Amistambwe hapa. Oh, afai, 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 wakawachukua wale wenye majina ya matusi kutoka Kenya. Yule wakamwacha Yanga wakampola. Kumpola kafanya kweli. Sasa inategemea na yeye. Kama wanamchukua wamemuona kishajirudi, wameshamwangalia kwenye mechi alizocheza, kama yuko sawa sawa. Hapo akaongelea Mkude, oh Mkude vipi na nani? Mkude yule si mwanetu.
Mkude?
Mwanetu yule. Sasa kuja pale kumalizia haki yake kwa babake si mbaya.
Ah, kwamba Mkude mwenyewe
Mwanetu yule, mimi najua yule mwanetu.
kuja kwa kumalizia haki yake babake, hakuna dhambi yoyote.
Sio mbaya. Sasa pale anaweza kaelekezwa bwana, ulisi uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Kama kichwa chake kinafanya kazi basi atafuatilia. Kama kinafanya kazi ambaka kae pembeni, mlete mdogo wako yule aje.
Tukio gani ambalo kwenye upande wa kimichezo kwa mwaka huu 2023 wewe kwa timu yako ya Yanga hauwezi kulisahau? Mwaka unaelekea mwishoni.
Mimi bwana, ninachokwambia bwana, goli tano zile walofungwa wale wanyama, zile zimenisuza sana rafiki yangu.
Kwamba goli 5?
Walofungwa wanyama zimenisuza sana, na ndo mechi ndo kwa naifurahia mpaka sasa hivi. Wacha hizo mechi za duniani. Duniani huko sisi tukawafunga nani anatujua bwana, hapa hapa ndani. Kama hivi Kisugu namuona hapa, muone kapigwa tano zile, kakaa siku tatu sijui siku nne zile hajaja hapa. Ndio inavyotakiwa vile.
Haonekani.
Lakini sasa utamfunga Madiama, utamfunga nani? Unaenda kumcharura wapi? Unaenda kumcharura wapi? Basi mimi mechi iliyonifurahisha ni ile ya 5 goals.
Na unairudia kila mara.
Maana naongea Kiingereza ya 5 goals. Juzi ilionyeshwa. Juzi ilionyeshwa. Nikastarehe starehe sana. Na ile sio kwamba kwa uongo, Simba wenyewe inawauzi. Ile ikirudiwa na Azam akirudia ile, Simba wa aina yoyote hawezi kuendelea kuangalia. Lazima aondoke.
Hasira.
Kwa hiyo tukio lile mimi ndani ya roho yangu burudani.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nasema nashukuru kwa kumaliza mwaka huu kuingia mwaka mpya tunakwenda nao juzi, lakini mwambie huyu mtoto huyu, mimi baba yake ndo niloanza naye mimi.
Ah. Ameshakusikia huyo.
Anakimbilia sana kwa Masato. Mimi ndo baba yako. Maneno ya mzee yanasaidia. Haya, nashukuru alhamdulillah.
Shukrani sana mzee wangu.